Huzuni, kilio na machozi zilitanda katika kijiji cha Matia, gatuzi la Kakamega, ikiwa ni sikukuu ya kumuaga Bwana Absalom Ambuto aliyeaga dunia siku chache zilizopita baada ya kuugua kwa muda mrefu. Ibada ya mazishi iliongozwa na kanisa la Free Church of the Holy Spirit Yopa, huku ratiba ikiongozwa na Bwana Bartimayo Bernard. Familia iling'amua wazi wazi kwamba kifo cha jamaa yao kilitokana na alipoanguka toka orofa ya tatu akiwa katika kazi ya ujenzi kule Eldoret, jambo lililofanya kudhoofika kwa afya yake baada ya kisa hicho. Mama mjane pamoja na wanawe walishindwa kustahimili hisia zao za huzuni, jambo lililosababisha hata wengine wao kupoteza fahamu wakati wa kutoa hotuba yao ya mwisho kwa mwenda zake. Kama ilivyo ada, neno la Mungu ndilo faraja ya kudumu. Mama Priscilla Naomi alipata fursa ya kupanda mbegu ya neno la uzima katika nyoyo za waliohudhuria, akiwasihi kushikilia imani katika Kristo, kwani ndiyo njia pekee ya kuurithi ufalme wa Mungu.
Makhandi kalabola, sikieni nyinyi nyote mkao duniani.
Bari khuwulirisye bosi bakhwikhalanga muliloba. Mulembe bosi.
Sawa. Zaburi 49 kuanzia penyewe, maandiko matakatifu yatasema, sikilizeni haya mataifa yote.
Bari khuwulirisye kano, tsikholo tsili ano.
Ilipotimia wakati wa kurudisha mavumbi kwa mavumbi, gwaride ya kuelekea kaburini iliongozwa na makuhani pamoja na walimu wa neno, ishara tosha kwamba shughuli nzima imefika kikomo.
Okay, sawa. Amaya kenako kosi nobuna bwa Shetani. Abafwe fulani ezo, twakhanyile khwamia roho mulisi Nyasaye wamika, khwinganiliya birwe, mwiye kuli kwosi, nende bupinzani babafwa, hamanga mwenga munende amashefula, rori bulako tsa Shetani. Mulira Yesu wa Nazareti.
Nikiripotia Mbarikiwa TV toka jimbo la Kakamega, niite Elikana Mwanzo.